Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama. Wachezaji wote kwa vizuri mpaka sasa hivi. Kesho itakuwa ni mchezo mgumu dhidi ya Azam. Sisi kama wachezaji tumepanga vizuri kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Maana tu kuongea tena kwamba Azam si timu ndogo, ni timu kubwa na tunaheshimu wachezaji wazuri. Mechi lazima iwe ngumu kwa sababu watu wote tunajuana, tofauti na timu zingine. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, kesho tunaweza kufikia taji letu, tuweze kuchukua mara pili mfululizo. Sisi hatuna pressure mpaka sasa hivi kuelekea kwenye game na baada ya mapumziko mazuri tumefika salama salmini, basi yote tuombe Mwenyezi Mungu kesho dakika 90 tutaamua nani ataweza kuwa bingwa. Ni kweli sisi kama wachezaji tunakiri kwamba tuna mchoko, lakini tunapata muda mwingi wa kupumzika. Kama vile mechi zikiwa karibu karibu, mwalimu anazidi kubadilisha vikosi ili upate wengine wapate kupumzika kuelekea katika mchezo wa finali. Sisi hapa tumepanga vizuri, kwa vizuri kabisa. Na imani kesho tutaamka vizuri, Mwenyezi Mungu akijalia, kila kitu kitajulikana hapo uwanjani dakika 90 inshallah.
Asante BAKARI MWAMNYETO, nahodha.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.